Sura ya 5.
Ijumaa ya wiki ya kwanza ya wanafunzi kujiunga na shule za upili ndipo Herina na shangazi yake walipofunga safari ya kuelekea mji wa matarajio. Safari yenyewe ilikuwa ifanyike Alhamisi lakini ilicheleweshwa. Herina hakuambiwa kwa nini ilicheleweshwa. Hakujali kwa hivyo. Mama yake alipomwambia kwamba shangazi yake alikuwa ameahirisha safari, alimwambia mama yake kuwa hilo pia lilikuwa wazo zuri. Alimwambia mama yake asijipe wasiwasi kwa jambo ambalo hakuwa na uwezo wa kulitolea uamuzi. Mama yake alitikisa kichwa tu. Herina aliweza kuona kwamba mama yake bado alikuwa na shaka. Kama kawaida, Herina ndiye aliyekuwa wa kwanza kuamka. Kinyume na siku nyingine za ugeni huko kwa shangazi, aliamua kufanyia mazoezi yake chumbani mwake. Alitaka mazoezi ya kucheza muziki. Alitafuta wimbo mmoja kwenye mtandao wa YouTube. Aliupenda wimbo huo, si kwa sababu ya mdundo wake tu bali pia kwa maneno yake ya kutia tumaini. Mstari wa kwanza wa wimbo huo ulisema, "Umenitoa mbali Mungu, umenishika mkono." Aliucheza wimbo huo kwa sauti ya chini. Wimbo uliimbwa kwa kasi ambayo ilimwezesha kuvichezesha viungo vyake vya mwili. Hata baada ya saa moja tu, alikuwa tayari ameipasha misuli yake joto la kutosha. Aliingia kwenye bafu na kuoga. Baada ya muda wa kuku kumeza punje ya mtama, alikuwa anaviteremka vigazi kuelekea jikoni kuwatayarishia wazee wake kiamsha kinywa. Herina alipata mama yake ameketi kwenye kochi huko sebuleni. Alikuwa amejiinamia na kushika tama. Herina alijua chanzo cha hali hiyo lakini hakutaka kujishughulisha nacho. Alikuwa amemwambia mama yake aache mambo yajitengenezee mbele ya safari. Hakuelewa kwa nini mama yake hakuweza kukubali haya. Yeye ndiye aliyekuwa ametendwa zaidi ila alikuwa ametulia. Alishangaa kwa nini mama yake hakuweza kujipa utulivu. Wakati mwingine Herina alijiambia kwamba mama yake angekuwa wa rika lake angemuuliza, pilipili usiyoila ya kuwashia nini? Au mzigo uko kichwani, kwapa la kutokea jasho? Ila alimhurumia mama yake kuliko alivyojihurumia yeye. Aliingia kwenye upishi. Aliwapikia mama na shangazi yake chai ya maziwa. Yeye alijipikia chai ya mkandaa. Asubuhi hiyo hakuwa na hamu ya kunywa chai yenye maziwa. Alitengeneza pia sharubati ya machungwa na kukatakata vipande vya tikiti maji. Baada ya muda mfupi, Herina alikuwa tayari ameiandika meza. Waliketi kwa muda wakimsubiri shangazi. Shangazi aliingia sebuleni kama mtu anayenyatia. Aliwatazama Bi Makali na Herina kwa woga, kana kwamba alitarajia neno la ubishi kutoka kwa mmoja wao. Hata hivyo, nyuso za waja hawa zilikuwa zimeganda kama barafu. Hakuona hisia yoyote kwenye nyuso hizo. Baada ya maamkizi ya haraka, wote walikivamia kiamsha kinywa. Hapakuwa na mazungumzo ya haja katika kipindi chote walipokuwa hapo mezani. Shangazi Neno moja moja. Elina alimjibu kwa mkato. Alijua kwamba shangazi alitaka sana wazungumze. Hata Elina alihisi kwamba alihitaji kumpa shangazi yake muda wa kuzungumza naye. Pengine hii ndiyo iliyokuwa siku ya mwisho kwake kukaa mezani na shangazi yake. Alijaribu sana kuchangamka ili kumjibu shangazi kwa kauli ndefu kiasi, lakini alishindwa. Mwishowe alijituliza kwa kujisemea kwamba hakutarajia kuzungumza sana. Maadili ya mtu binafsi yanamhitaji kunyamaza wakati wa kula. Shangazi alimpa Elina muda aushauri moyo wake ukubali azungumze naye. Baada ya kiamsha kinywa, alipata ujasiri zaidi wa kuzungumza na Elina. Alihisi kwamba alihitaji kumweleza baadhi ya mambo ambayo huenda hakuyaelewa hapo awali. Elina mwanangu, shangazi alisema huku akimshika Elina begani. Kama nilivyokujuza jana, leo ndiyo siku ya safari yetu. Unakwenda kujitafutia nyuga za kujifunga kupata elimu uipendayo. Kama nilivyoahidi, nitakusaidia. Huenda hata usikae huko kwa muda mrefu, Dina alisema na kushusha pumzi ndefu kama aliyetua mzigo mzito. Asante shangazi, mimi niko tayari, alisema Elina. Asante mwanangu kwa kuniamini na kuongera kwa utiifu wako, alisema Dina huku akimtazama Bi Makali kana kwamba alitaka kauli yake. Dina alipoona kwamba Bi Makali alikuwa akinyamazia, alikuja juu ya ushauri. Wifi, tumeyazungumzia haya kwa muda sasa. Haina haja kuendelea kuwa na tashwishi kuhusu jambo hili. Ninakusihi umpe Elina baraka zako. Dina alijua kidogo huku akimtazama mama yake Elina kisha akaendelea. Mawazo haya uliyo nayo yatakudhoofisha tu. Ninaomba utulie. Dina alikamilisha kauli yake kwa Bi Makali. Muda wote Dina alipokuwa akizungumza, Bi Makali na Elina walikuwa wakimtazama tu. Walizitia kauli za kiumbe huyu kwenye ratili. Bi Makali alihisi kwamba kulikuwa na mambo mengi ambayo wifi yake alikuwa anaficha. Ni kana kwamba kauli zake zilikuwa zinapingana kwa namna fulani. Elina naye alikuwa amefikia uamuzi kwamba shangazi yake alikuwa anawalaghai kwa namna fulani. Hata hivyo, alijiambia kwamba karibuni ukweli ungedhihirika na uongo ungejitenga. Elina alikusanya vyombo walivyokuwa wametumia na kuelekea jikoni. Alivaa kimori na kuanza kuviosha vyombo hivyo huku akiimba wimbo fulani kwa sauti ya chini. Dina alimsikiliza Elina akiwa huko sebuleni. Alifurahi, alijiambia kimoyomoyo, huyu anaonekana mzuri na mkakamavu, hataniaibisha. Baada ya kuosha vyombo na kuvipanguza, Elina aliviweka kwenye kabati. Alifululiza hadi chumbani mwake kujitayarisha. Chumbani humo alichukua nguo ambazo walikuwa wamenunua siku ile na kuzitia kwenye kisanduku chake. Alipiga pasi sare yake ya shule ya upili na kuitia kwenye kisanduku hicho. Alitazama kwenye kisanduku na kuhakikisha kwamba vyeti vyake